Naitwa Amiri Kambi, ni mkazi wa Arusha, pia ni mwajiriwa wa serikali kwenye masuala ya ulinzi na usalama. Ni askari polisi. Sasa nikajaribu kuonyesha mfano katika matumizi sahihi ya mtandao, ambapo nikaanzisha grupu la WhatsApp likawa na wanachama kama 22 ambao walijitolea na kuwashawishi kwamba tuweze kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalum, ambapo ndani ya wiki mbili tumefanikiwa kupata vitu vyenye thamani takriban 700,000, ambapo tukaona tuje kuwasilisha kituo cha Mwanga Children Foundation kutokana na hiki kituo kina historia tofauti sana, tofauti na vituo vingine, kwa sababu hata mwanzilishi wa hiki kituo pia naye alikuwa mtoto mitaani. Kwa hiyo nikaona ni vizuri nikawashawishi wenzangu na tukafanikiwa kupata hivyo vitu, na ili iwe mfano kwa wengine ambao wana magrupu ya WhatsApp kuweza kuwa na faida na tija katika jamii yetu ya Kitanzania, hususani katika kuwasaidia watoto mitaani, maana wana mahitaji mengi na tusitegemee kwamba wenzetu kutoka nje waweze kuwasaidia. Pia hata sisi tunaweza tukafanya uzalendo kutafuta vituo na kuweza kuwasaidia watoto mahitaji mbalimbali, ambayo nadhani kuna mahitaji mengine ni ya kawaida tu. Hata watu 10 mnaweza mkajichangisha na mnaweza mkafanya kitu ili kuweza kusongesha mbele maisha ya watoto. Madhumuni ya group letu ni sio sana sana ni kusaidia watu ambao wenye makundi maalum kama watoto ambao waishio mazingira magumu. Pia swala lolote ambalo tutakaliona katika jamii linahitaji msaada wa kifedha au kitu fulani, basi tunajichangisha na kuweza kupeleka sehemu husika. Ili group letu na tumeanzia hapa. Nina imani kubwa tutaendelea na vituo vingine, lakini tumeanzia hapa kutokana na uhitaji, sio kila kituo, kwa sababu kuna vituo tayari ambavyo vinawadhamini. Kwa hiyo tumeanzia hapa kwa sababu ni kituo ambacho kina uhitaji, na tutakuwa tunafanya kwenye vile vituo ambavyo vina uhitaji, sio kila kituo, kwa sababu kuna vituo ambavyo tayari vina watu ambao wanavisimamia, ambao wako committed na tayari wanawadhamini ambao wanapata fungu kila mwezi. Lakini hiki ni kituo ambacho kinaendeshwa na, kama nilivyokuambia, mtu ambaye alikuwa mtoto wa mtaani. Kwa hiyo yeye ameamua kukusanya na wengine vijana, kuweka sehemu moja, kuwatafutia mazingira ambayo kuweza kusoma na kufikia malengo yao. Group letu anaruhusiwa kujiunga mtu yeyote. Kuna watu ambao wako kwenye masuala ya ulinzi na usalama, kama sisi askari polisi tuko takriban watu 8. Kuna wengine ni raia kutoka kada tofauti tofauti, lakini pia tuna dhumuni la kukuza zaidi iliyo kubwa zaidi ambalo litakuwa na tija pale kuweza kusaidia na sekta nyingine ambazo tunazungukwa na vitu vingi. Kama sasa hivi kuna masuala ya kuna watu ambao hao wajane wana vituo maalum ambao vipo wanaishi, kuna wagonjwa ambao wanakosa matibabu mahospitalini kutokana na ukosefu wa fedha. Kwa hiyo malengo yetu kwa ujumla ni hayo, ili kuweza kutimiza malengo yetu.
Naitwa Saidi Kapama au Street Sanjalala. Mimi ni mwenyeji wa Arusha. Mimi nimeshangazwa kuona askari amekuja kutembelea kituoni kwetu na kutuletea sapoti chakula cha watoto ambao ni kitu ambacho ni kigumu sana. Sijawahi kuona askari anakuja na kutoa pesa au kutoa msaada aina yoyote. Nimeshangazwa sana kwa sababu toka nimeanza kusaidia watoto sijawahi kuona mtu ametoka polisi kuja kutusaidia. Tumeshazoea kuona wazungu na kuja kusaidia kutupelekea watoto shule, kutufanyia vitu vingi sana. Kituo changu kimeanzishwa mwaka 2014, kimesajiliwa 2014 Disemba, Arusha. Kituo changu kina watoto zaidi ya 80 ambao wako under sponsoring ni watoto za karibia 40 wako under sponsoring.